Leo ni aje mtazamaji wa VOT Media, anaitwa Allen Sniper. Leo kama kawaida tumepata ugeni hapa ndani, so tunapiga nao story mbili tatu, unafahamu. So kuna mengi mazuri ambayo yanatokea pia hivyo sisi pia tunashare na wewe kujua ni kitu gani ambacho kinatokea. Of course siku ya kesho tuna tukio kubwa ambalo lina happen Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino pale South, au vipi bana? So tuko na ndugu zetu hapa ambao tunazungumza mawili matatu, sio bana? So hakikisha pia una like na comment na kusubscribe pia, au vipi? Alafu tunakwenda sawa. So ngoja niseme na ndugu zangu, ni aje mzee baba?
Aisee, unyama umezingatiwa ni mwingi sana.
Kama kaa fresh kabisa bwana, big time.
Unyama ni tele sana mwanangu. Unyama ni mwingi.
Sikukuu ilikuwaje mzee wangu?
Oh yes, sikukuu ni njema. Sikukuu ni njema, imekuwa njema zaidi kwa sababu maandalizi ya shughuli nayo yapo kwa uzuri. Kwa hiyo sikukuu imependeza.
Mzee wangu hata simu hazikulia, hata mialiko,
Ah, muhimu mialiko inalia leo sasa.
au sio?
Inalia kwa ajili ya ile tukio. Ili ndo kubwa zaidi.
Nakubali. Okay, kesho tuna tukio pale South. By the way, tungependa pia tukufahamu kwa majina yako.
Oh yeah, mimi naitwa Twaha Salum Ruma, ni managing director wa event ya Uni Ladies Network kwa mwaka 2024.
Okay.
Event yetu tunataraji kuifanya kesho tarehe 13 ya mwezi wa 4, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Okay. Yeah, man.
Ni event ya masaa 4 tu ambayo yako very impacted. Yaani ni masaa 4 ambayo yamelenga kwenda kuelimisha kweli kweli, lakini pia na kuburudisha.
Noma sana. Yeah. Okay.
Tutaifanya pale ukumbi wa maktaba Wing C kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Okay. Yeah.
Event yetu sisi tumeita network kwa sababu tunalenga kuwakutanisha kina dada wa chuo.
Okay.
Lakini si kina dada wa chuo peke yake, ni kina dada wa chuo pamoja na ma-expert wa vile vitu ambavyo wanavisomea chuoni. Mtu mpaka awe mwanachuo manake ni mwanafunzi. Na mpaka anakuwa mwanafunzi manake ni kuna kitu anakisomea akitarajia kesho kiwe ni sehemu ya maisha yake.
Sure.
Kwa hiyo tunamkutanisha huyo mtu ambaye anakisomea kitu akitarajia kiwe ni sehemu ya maisha yake na huyo mtu ambaye tayari hicho kitu ni sehemu ya maisha yake.
Anakiishi.
Ehe, anakiishi.
Yeah.
Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitazungumziwa kwenye event. Tunatarajia kutakuwa na mada ya masuala ya kiafya kwa maana ya health talk, na ni wataalamu kabisa masuala ya afya kutoka Aga Khan watakuja, lakini pia masuala ya uchumi kwa maana ya finance, lakini pia masuala ya ujasiriamali entrepreneurship, lakini pia zaidi sana ambapo ndo tumeilenga zaidi hiyo elimu ni masuala ya self awareness kwa maana ya elimu ya kujitambua.
Yeah.
Ni fursa kwa kina dada wa chuo kukutana na watu ambao tayari ni ma-expert kwenye vile ambavyo wanavisomea, wakapewa strategic foundation base ya kwamba bana wao walitoka wapi mpaka hapo walipofikia, walitumia njia gani kufika hapo.
Yeah, man. Okay.
Lakini pia ni njia ya wao wenyewe kina dada kukutana, kwa sababu unajua kichuo chuo mazingira ya kutukutanisha wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali huwa kidogo ni changamoto.
Yeah.
Kwamba labda mwanafunzi anayesoma sanaa ya mawasiliano kwa umma kukutana na mtu ambaye anasoma masuala ya ualimu, kidogo hiyo connection ya kuwakutanisha pamoja huwa zinapatikana kwenye matukio tu kama haya.
Yeah. Okay.
Lakini kuna kitu ambacho anacho mtu ambaye anasomea sanaa ya mawasiliano kwa umma, anasomea masuala ya biashara au elimu hana.
Yeah.
Lakini sasa tutawakutanishaje huyu awe nacho alichonacho huyu mwingine? Ndio kupitia haya matukio. Ndio maana tukaita Uni Ladies Network. Kwa mwaka huu 2024 tumejikita zaidi kwa mkoa wa Mwanza. Lakini sio mkoa wa Mwanza tu peke yake, tumejikita zaidi kwa kina dada wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, Chuo Kikuu na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Okay. Agustino. Okay.
Ndio.
Of course nimependa kwa sababu ni platform kama ambavyo ulivyoizungumza, wanawake wanakutana na vitu kama hivyo. Na hii waga mnadili na wanawake tu.
Yeah, ndio maana inaitwa Uni Ladies kwa maana ya University Ladies, yeah.
Yeah. Au sio bana?
Oh yeah.
Okay, ni nzuri sana hiyo. So kama kuna msichana mwanamke pia ambaye anatutazama, ni kwa wanachuo tu ama wengine wanaweza pia wakapewa nafasi ya kuja kusikiliza kinachotokea?
Hii ni strategically kabisa imelenga wanachuo. Lakini kwa mtu yoyote ambaye anahisi ana uhitaji wa kuwa networked, anahitaji networking, anakaribishwa sana, kwa sababu uzuri event yetu sisi tumeweka kiingilio ambacho mtu yoyote yule anaweza kuafford.
Wanachuo, yeah, of course. Yeah. Okay.
Basically kiingilio ambacho kama mwanafunzi anaweza kukiafford, hata mtu ambaye yupo nje katika kazi yake hashindwi. Kiingilio cha event yetu ya kesho sisi ni shilingi 10,000, ambapo ndani ya hiyo shilingi 10,000 mtu atapata elimu kwanza anaenda kuipata.
Okay.
Hicho nadhani hilo ni kubwa zaidi ya vitu vingine vyote.
Yeah, sure.
Elimu anaenda kuipata na connection anaenda kuipata. Lakini pia ndani ya 10,000 tutakula, tutakunywa. Ndani ya 10,000 tutapiga picha bure. Ndani ya shilingi 10,000 mtu atapata cheti cha ushiriki wa event hiyo, kwa maana ya Uni Ladies Network 2024.
Yeah.
Cheti ambacho kitasainiwa na mgeni rasmi wa event yetu ya kesho. Na mgeni rasmi wetu sio mtu mdogo.
Ni nani?
Kimsingi ni mtu ambaye anakuja na escort kubwa.
Mgeni rasmi atakuwa ni nani?
Tunataraji mgeni rasmi kuwa ni Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Jaji Lilian Itemba. Ndio atakuwa mgeni rasmi wa event ya kesho, lakini pia tuna wageni maalum na wageni mashuhuri wengi.
Okay.
Kwa hiyo ni dada tu mwenyewe kujipimia kiasi chake cha pesa na muda wake ambao ni wa masaa 4 tu kwa ajili ya siku ya kesho.
Okay.
Tuje tuelimike, tuje tu vibe.
Okay, kwa mwaka 2023 nataka unipe experience ya hili tukio au vipi bwana, kwa sababu umesema mwaka huu linafanyika pale Sauti eh? Niambie kuhusiana na experience ya mwaka jana 2023 mlikoifanya, ilikuwaje?
Kimsingi event ya Uniladies Network under the platform of Uniladies Network 2024, au nikisema tu jina la Uniladies Network, hii ni mara ya kwanza kuwa introduced, lakini back days tulikuwa tunafanya tu seminar kwa ajili ya kina dada, lakini tukaona kuna uhitaji seminar ya kina dada kwa vitivo, yani let's say wanaosoma mawasiliano kwa umma tunawafanyia seminar wao kama wao, unaona, ambao obviously huwa tunazitake kama vile ni seminar zile za welcome first year na vitu kama hivyo.
Yeah. Ah, okay. Yeah. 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 Yeah, man.
Lakini this time tumeamua kuifanya very seriously kwa sababu tumeona kuna uhitaji mkubwa sana wa kina dada kupata elimu na kukutanishwa na watu ambao wanatamani wao wenyewe kukutanishwa nao.
Sawa sawa.
Lakini sasa foundation ya kukutanisha nao iko wapi? Ndo sisi sasa tuliamua kuja kuileta hii Uniladies Network. Kwa kimsingi under the name of Uniladies Network, this is the first time.
Yeah. Okay.
Haya, hatuna experience ya jina hili.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa mara ya kwanza lakini kwa ukubwa zaidi au vipi? Kikubwa ambacho natakiwa kufanya ni kusogea pale Sauti, by the way, ukumbi wa maktaba kuanzia majira fulani vya saa 3 asubuhi. Tiketi bado zipo.
Tiketi zipo na
Na mtu akitaka kuipata sasa hivi tiketi anaipataje?
tiketi anaweza kuzipata atakapofika chuoni pale katika ofisi za Department of Mass Communication, lakini pia anaweza kudial number 0747 813912, 0747 813912.
Okay. Yeah.
Kubwa zaidi ni kwamba tunafahamu chuoni kuna dada wengi sana wajasiriamali.
Yeah.
Unajua hizi tabia za ujasiriamali hizi watu wengi sana wanazianzia chuo, ndo kujiongeza ongeza huko kunaanziaga huko.
Yeah.
Kwa hiyo ili kufanya hili tukio kuwa impactful na kwao moja kwa moja, yani wapate impact ya haraka na moja kwa moja, tumeandaa session maalum, yani ni kama maonesho ya Sabasaba niseme.
Ah.
Ehe, session maalum ambayo kila dada ambaye ana biashara yake, kila dada ambaye ni mjasiriamali atakuja pale na kutangaza biashara yake. Kutakuwa kuna sehemu maalum kabisa kwa ajili yake kufika pamoja na biashara ama bidhaa zake na kuja kujitangaza, kwa sababu tunaamini yeye mwenyewe soko lake kubwa ni wanafunzi wa chuo, na hii ni platform ambayo ndo tunamkutanisha nao.
I see. Yeah.
Kwa hiyo kwa huyo mdada ambaye ananisikiliza sasa hivi kupitia VOT Media na ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara, tunamkaribisha sana kesho.
Okay. Yeah. Yeah.
Tunamkaribisha mno kuja kutengeneza base ya market yake kwa kina dada wa chuo. Oh yeah.
Au vipi? Bwana, moja ya bonge la platform au vipi bwana? By the way tulipewa dakika 10 kaka.
Oh yeah.
Umeona?
Oh yeah.
Tuna kama dakika 2 zimebaki au vipi bwana?
Oh yeah.
Nitaiba pia dakika 2 zingine, kwa hiyo kama dakika 4.
Oh yeah.
Au labda la mwisho la kuzungumza na mtu ambaye anakusikiliza, lakini pia wewe kama mtendaji mkuu wa hichi ambacho kinafanyika kesho.
Sawa, mimi kitu ambacho nataka niwaambie kina dada wa South na pengine ambao wapo nje ya South lakini wana wish kuwa sehemu ya event hii.
Yeah. Okay.
Hii ni event ya kwanza kabisa kufanyika.
Yeah.
Shanifahamu. Lakini ni event ya kwanza kufanyika kwa ukubwa huu kwa kanda ya Ziwa, hasa kwa wadada wa chuo ama kwa ngazi ya chuo kikuu.
Yeah. Okay.
Waichukulie hii kama ni fursa kwao. Na kuichukulia hii kama ni fursa kwao maana ni kujitokeza kwa wingi, kwa sababu wanachokuja kukipata hakina thamani hata ya kile ambacho wanakitoa.
Yeah.
Shanifahamu.
Sure.
Tunawapa kitu kikubwa sana. Na tunafanya hivi kwa sababu tunaamini wahenga wanasema unapomwelimisha mwanamke unakuwa umeelimisha jamii nzima.
Jamii nzima, yeah, of course.
Oh yeah. Na tunathamini sana, tunawathamini sana kina mama zetu, tunawathamini sana.
Yeah.
Na thamani yao inazidi kupanda siku baada ya siku.
That is.
Shanifahamu. Kwa sisi tumeamua kuandaa event ambayo basically inawalenga wanawake. Inawalenga wanawake. Daktari Samia Suluhu Hassan ni moja kati ya marais ambao wameingia madarakani na wameweka strategy kubwa sana katika kuonesha kwamba wanawake wana maana kubwa sana katika jamii.
Yeah. Yeah.
Na sisi tumeamua kuja kuonesha kwamba ni kweli wanawake wana maana kubwa sana katika jamii kwa kuileta event hii. Kwa mbali na vyote, Mbali na hichi tunachokifanya kwa ajili ya chuo, tunachokifanya kwa ajili ya kina dada na nini, lakini pia tunafanya kwa ajili ya kusupport zile jitihada za mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan.
Asante.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo tuko hapa pia kusupport jitihada zake.
Au vipi?
Tunazidi kuwainua watoto wa kike, tunazidi kuwainua wanawake, tunataka tutengeneze kesho kina Mama Samia wengi sana. Lakini hawatokuja tu mpaka wapate hizi foundation base ambazo tunazifanya hivi sasa.
Au vipi? Au sio?
Oh yeah.
Bwana big time. Brother, vipi, una kitu cha kuzungumza? Amemaliza kila kitu. Okay, of course, si tumemaliza kila kitu ambacho ulitakiwa ukifahamu, ulitakiwa pia ukijue kwa siku ya leo. Hatuna la ziada, si ndio?
Yeah, kwa kuongezea tu ni kwamba kwa mtu ambaye anatumia mitandao ya kijamii, mitandao yote ya kijamii, sijui Instagram, Twitter, Facebook na yote tunatumia Uni Ladies Network.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa anaweza akaingia pale na kutu follow, atakuwa ametisha zaidi kwa sababu yapo mambo mengi sana yanayokuja kwa ajili yao.
Okay.
Yaani hili ni la kwanza lakini si la mwisho.
Yeah.
Ndio tumeanza kutengeneza base ya kina dada. Yaani tunaanza leo ni kwa ajili yao, kesho itakuwa kwa ajili yao na siku zote ni kwa ajili yao.
Ya usio.
Kwa hiyo sasa hivi wanaweza kupita tu kwenye hizo kurasa na kuzifollow kwa ajili ya kufahamu updates za yale yote ambayo pengine ni ya kesho na ya kesho kutwa pia.
Okay.
Oh yeah.
Bwana, kupitia social media Uni Ladies Network, au sio? Lakini kwa mara ya kwanza 2024, 2024 ina happen au vipi bwana, kwa ukubwa na utofauti kutokea pale chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino siku ya kesho, siku ya tarehe 13 by the way.
Oh yeah, oh yeah.
So unatakiwa usogee pale kwa ajili ya kuona kitu gani ambacho kina happen. Unafahamu vizuri eh? Kuna mengi mazuri ambayo yanakwenda kuzungumzwa. Moja kati ya kitu unapewa pia platform ya kushow ile biashara yako ambayo uko nayo kama mtoto wa kike. Wengine mnalalamika, sasa chukulia sauti, kuna watu wangapi au vipi bwana?
Oh yeah, oh yeah.
So watu wanakupa hiyo nafasi ya bure kabisa, ulipia hata shilingi 100 au vipi? So una show biashara yako pale, au sio bana? So asante pia kwa watu wote ambao mnatufuatilia kupitia social media, tunaziona pia comment zenu, au sio bwana? Washikaji zetu pia kutokea pale Buongo na sehemu zote ambapo VOT Media ina click kama ambavyo nyie mmeruhusu i-click kipande hicho. Mimi naitwa Allen Sniper, mpaka wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi mpango mzima ni
Uni Ladies Network.
Uni Ladies Network 2024, kipande fulani hivi cha sauti.
Oh yeah.
See you next time. We out.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.